Watu wameanza kumshauri Paula arudi Bongo jamani, eti aachane na masomo arudi huku ili aweze kuyatunza mahusiano yake, aweze kumlinda Rayvanny kwa sababu anaibiwa. Kitendo cha yeye kukaa mbali huku watu huku Bongo wameshindwa kabisa ama wameshachoka kumtunzia. Bana, wale wale ambao walikuwa wanamshauri Paula aende akasome, aachane na mambo ya huku, bana, afocus kwenye masomo na ishu nyingine kama hizo, ndo hao hao leo hii wanakuja kumwambia Paula rudi mama. Ehe, yani rudi kwa sababu huku unaibiwa. Je, ni nani ambaye amemuiba Rayvanny kwenye mikono ya Paula? Je, ni yule yule Faima ama ni nani ambaye anazungumziwa hapa? Na je, ni kwa nini watu wameanza kumshauri aweze kurudi? Kwa sababu wanafikiria kwamba huenda Rayvanny kuna vitu ambavyo anavifanya vifanya huko, na kitendo cha Paula kukaa mbali huku vingi sana vinakuwa haviendi vizuri. Jamani, ni kweli kwamba long distance relationship ina changamoto zake, lakini hata kama ikiwa ni close, hata kama uwe unaishi na mwanamume 24 hours in 7 days, kama kaamua kukuchiti na kama ni tabia yake, basi kamwe hawezi akabadilika. Yaani ni kama ni yuko hivyo basi ni yuko hivyo tu. Ina maana hata ukiwa naye kuna namna nyingi, kuna mbinu nyingi sana watu hawa ambazo huwa wanazitumia, na kugundua kwa haraka huwa ni shida sana. Na ndio maana kuna wengine tayari wameshajiamlia tu kwamba nikae mbali nisikae mbali, never, sitoweza kushika simu ya mume wangu wala kuifuatilia mahusiano ya mpenzi wangu wala ya mume wangu. As long as nikiwa naye ananiridhisha, nikiwa naye tunakuwa vizuri, anionyeshei jeuri, anionyeshei kiburi, basi sina haja ya mengine kufanya, kwa sababu wanaelewa kabisa ni watu ambao hawalindiki. Bana, ni mtu ambaye hauwezi wewe ukafanya nini, yani tuseme ukamfanya asiweze kutoka kwenda sehemu nyingine, hata kama ukimpa kila kitu. Kuna wengine wanasema hata kama ukimridhisha mwanaume bado atatoka tu. Though kuna wengine wanasema ukiona anatoka jua kwamba kuna vitu ambavyo anavikosa kutoka kwako. Ni nini? Love, care, concern, nini? Mambo yale mengine makubwa ama ni kitu gani? Kwa hiyo wengi sana wanakuwa wanamshauri Paula kwamba kitendo cha yeye kwenda mbali ndo hii huku anazidi kuibiwa kwa sababu ya warembo wengi ambao wamemzunguka Rayvanny, ukizingatia ni star mkubwa sana, anafuatiliwa na the way alivyo mwenyewe unamtambua muonekano wa Rayvanny. Bila shaka huko DM mambo yanagongana, mambo ni mengi kweli kweli, akitoka huyu anakuja huyu, akifanya hivi hivyo, yani vitu kama hivyo ni lazima akumbane nayo Rayvanny. Je, anakabiliana navyo vipi? Of course ni katika wimbo wa I Miss You ambao umetoka siku za hivi karibuni, ambao ameimba Rayvanny kwa kushirikiana na Zuchu. Wa wimbo ulizua mjadala mara tu baada ya watu kuyasikia mashairi yake na kusema kwamba huu wimbo ni maalumu kwa Faima. Yaani kwamba huu wimbo ametungiwa Faima jamani, wala sio Paula. Paula hatujakaa hata muda, hata masaa mangapi hajapita tukamwona bidada ameshaanza kufanyia challenge, ana wimba Zifu alivyotunga Rayvanny alikuwepo. Watu wakamwambia Paula wewe, yaani upo huko kweli unasoma wewe unaanza kushika tu, unawaza tu kushika nyimbo, mashairi ya nyimbo za Rayvanny, mbona hatukuelewi? Wimbo umetoka hata masaa mawili bado lisali moja bado tayari ushashika mistari yote. Ndio wengine wakasema huyo bila shaka huwa wanashirikiana na Rayvanny, kwa maana ya kwamba Rayvanny kabla hajatoa kitu anashauriana na mpenzi. Unajua mahusiano yakiwa serious, mtu anakuwa hana sababu ya kuficha jambo. Yaani kwamba nataka nifanye kila kitu mama, embo cheki. Ni nzuri kweli. Na unafahamu vile vile Paula ni mtu ambaye anapenda mziki sana. Kwa hiyo huenda Rayvanny anatambua iko kitu na anaamua kumshirikisha kabla ya kuenda hatua nyingine, kabla ya kufanyia zile mambo za mwishoni mwishoni ili uweze kutoka, anakuwa tayari kashausikia na mambo mengine kama haya. Sasa watu walivyokuwa wanazungumza vile kwamba yani mashairi ya Faima, huku Paula akaja kwa kasi kweli kweli akawimba ule ule wimbo ambao anahisi kwamba haumuhusu, na akamsupport pia kupitia Insta story yake akaupromote ule wimbo. Watu wa jamani, Paula siku hizi umekuwa wewe, watu akikupigia tekela huku na unarudishia ngumi huku. Of course ndivyo inavyopendeza. Hata siku moja usionyeshe watu udhaifu wako, kwamba wakuseme naenda unanuna tena, wakuseme na unaanza kumpanikia mtu bila hata ya kujitafakari, kwa sababu unajua end of the day unatakiwa ujue ni watu aina gani ambao unaishi nao ili ujue na wewe unatakiwa kuishi nao vipi.
Anasema hivi kwa sababu hiyo challenge mara tu baada, naamini kwamba Paula ndiye aliyeanzisha kwa sababu ni wimbo tu umetoka pap, yeye ndo, japokuwa Rayvanny hakumposti. Ameanza kuposti hiyo challenge, na kama kawaida warembo kadha wa kadha wanakuwa wanamtumia hizo video. Jamani, huko DM nahisi kumechangamka kweli kweli. Warembo, yani ukimtazama huyo binti mpaka unajiuliza hivi Rayvanny kweli anawezaje kumvumilia mtu ambaye yupo huko? Yupo huko Uturuki tangu mwezi wa 9 mpaka leo hii mwezi wa kwanza, miezi mingapi imepita? Kweli kabisa anaweza akaachana na hawa watu hawa, anawaona tu hivi hivi na kuwaacha wapite. Kwa watu hawaamini hilo kutokana na warembo ambao wanaonekana kumtumia Rayvanny vile video. Of course sio katika wimbo huu tu, hata nyimbo ambazo Rara ule wimbo gani, si nyingi sana ambazo amezitoa siku za hivi karibuni. Hata kama Paula awepo ama asiwepo, watu wengi sana wanasema jamani, humu ndani kuna warembo, Bongo ina warembo, yani ina warembo haswa. Rayvanny sijui anawezaje kustahimili haya mambo. Sasa kuna mwanadada fulani ambaye amepostiwa na Rayvanny akiwa anaimba huo wimbo I Miss You. Kuna huyu akaja akacomment akasema, Rayvanny usitudanganye. Kama asitudanganye kama ana mapenzi kwa Paula, kwa wadada warembo hivi lazima ajaribike, na mshauri Paula arudi tu Bongo kutunza mahusiano yake na Rayvanny, la sivyo atakuta mwana sio wake. Yani huu anamwambia, yani ni kama Rayvanny anadanganya fulani hivi, kwa sababu yani anatudanganya kwamba ana mapenzi bado na Paula kwa huu umbali uliopo, alafu kwa hao warembo ambao wanamzunguka Rayvanny kadri siku zinavyozidi kwenda. Yani warembo kama hivi lazima tu ajaribike, kwa sababu sometimes unaangalia namna ambavyo jinsi ilivyo. Na ndio maana hata Diamond watu walikuwa hawamwamini, yani kwamba kipindi kile tangu aachane na nani, na Tanasha Donna, of course imepita kama mwaka ama I mean, Diamond akiulizwa I am single, I am single. Jamani, we uko single kweli? Huko kote unakoenda huko unakwea pipa huko, I mean sehemu zote unazoenda za show nje ndani ya nchi ni kweli kabisa haujaona? Ni vitu vigumu sana kuamini kwa watu kama hao, na sio hao tu, bali hata katika mazingira ambayo tunayaishi. Jamani, haya mambo yapo. Yapo kabisa. Ndio maana watu wanaona kama Rayvanny anadanganya hivi warembo kama hao. Mtu ukimuona tu umemvutia jamani, alafu na kuna wanawake wengine hawawezagi kukataa. Yaani kweli kabisa Rayvanny aku DM alafu kwa kuwa kwenye mahusiano na mwanaume wako kwa afu unaambia hapana wewe. Kuna wengine hawawezagi kabisa mambo haya. Ni kwamba wanakubali tu chap kwa haraka kwa sababu wanajua pale kuna hela na issue nyingine kama hizo. Sasa Rayvanny ndo hivyo. Amehisiwa kwamba kama anamdanganya Paula, kwa maana kwamba hawezi, yani inaelekea anajaribika sana, kwa sababu wanawake warembo kama hao endapo hata kutumia DM vile wimbo afu naona urepost, je mmechati, yani tuseme anakutumia tu alafu nayo sio unaanza kumthaminisha pale, kwa sababu sidhani kama yote ambayo anatumiwa na ya post, kuna kuangalia kwamba je huyu kweli amekifanya hiki kitu, je nikikiposti pale watu watakipenda nini. Kwa katika kuangalia angalia unamchambua chambua pia huyu msichana. Kwa hiyo hata macho pia huwa yanazungumza. Ndio wengi kitu ambacho wamekimaanisha, especially kwenye hii comment ya huyu mwanadada anaitwa Rehma Reshi, imejitosheleza kabisa na anamshauri Paula aweze kurudi Bongo na kutunza mahusiano yake, kwa sababu akikaa mbali mengi yanatokea na anaweza akarudi akakuta mwana sio wake. Ndio maana awali nilisema mwanamume kama yuko hivyo basi yuko hivyo tu. Hata kama arudi Paula ni kwamba tu atakuwa amejipotezea tu muda, afu atakuwa ameshajaribia masomo yake. Bora tu akae asome, yeye kama anamwamini Rayvanny it's okay. Aendelee kuamini kwamba yupo, asijitie stress kwa sababu maisha yenyewe ndo haya haya. Akirudi wataendelea, of course sio kwamba wataendelea, ama akirudi atamkuta then mengine tena yataendelea wakiwa pamoja. Lakini kusema arudi eti aweze kutunza mahusiano, nani kakwambia jamani jamani? Au nyewe wenzangu huko huwa mnafanyaje? All I know, yani kitu ambacho nakifahamu mimi katika hii issue za mahusiano, experience na mambo mengine kama visa mbalimbali ambavyo vinatokea, huwa iko hivyo. Mwanaume hata kama ukiwa mbali naye, usipokuwa mbali naye, kama ni mtu wa hivyo basi ni wa hivyo tu, anaweza akakuchiti, anaweza akachati na wewe uko hapo hapo na bila hata kugundua. Otherwise umdivert, otherwise ufanye maujanja ujanja. Lakini yote hayo ya nini? Kwa yeye Paula sasa hivi ni kwamba na ukuaji pia. Ni kwamba anavyoendelea kukua anagundua kabisa kwamba hao watu wako hivi. Kwa hiyo nikisema niwachukulie serious nitapata depression. Naweza nisifaulu vizuri ama nisifanye vizuri katika masomo yangu ama jambo ambalo nimelijia huko. As long as Rayvanny yupo, nawasiliana naye, ananilipia ada, ananikea, Basi acha tu waseme, hata kama wakimfumania mimi I don't care, all I know ni kwamba yupo. Anyway, hebu drop comment yako hapo uniambie, je, kwa upande wako na wewe kutokana na hawa warembo ambao Rayvanny anakuwa anawaposti, na unahisi kwamba anajaribika? Yaani kitendo cha kuwa mbali Paula, unamshauri na yeye aweze kurudi ili mradi tu aweze kukava haya kwamba watu wakishajua Paula yuko around ndo watanyamaza ama ni vipi? Anyway, hebu niambie mtazamo wako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph ni.